Bwana, ni baada ya Harmonize kusemekana kwamba kuweza kufunga ndoa yake kimya kimya, yeye pamoja na mwanadada Nana Shamte, ambayo ndoa hiyo ilifanyika kwa siri sana pasipo na mtu yoyote yule kuweza kufahamu, isipokuwa waliohudhuria katika ndoa hiyo ni wale ambao walikuwa wa karibu sana wa Harmonize. Lakini na sisi tuliweza kunyapia nyapia habari hizi na kuweza kuzipata japo hatukuweza kuzipata kiundani zaidi, lakini hichi ambacho tumeweza kukipata tukaona sio mbaya kuweza kuwafikishia mashabiki wa Harmonize, lakini pia wafuatiliaji wa Msafi Media. Lakini tukaona sio vyema tukaweza kuangalia ni kipi ambacho kimejiri na kuweza kukifuatilia. Inavyosemekana ni kwamba wale ambao waliweza kuhudhuria katika harusi ile wanasema kwamba harusi ile haikuweza kuhudhuriwa na mzazi hata mmoja wa Harmonize, nikiwa namaanisha hakuweza kuwepo baba wa Harmonize wala mama wa Harmonize, isipokuwa mwanadada Nana Shamte, familia yake yeye yote ilikuwepo katika harusi hiyo. Sasa si tukawa tunajiuliza kwamba ni kwa nini mzazi wa Harmonize hakuweza kuhudhuria katika harusi ya mwanadada Nana Shamte ama ya mtoto wao Harmonize, wakati tuliona wakati harusi ya bibie Sara ikifungwa mama yake na Harmonize alikuwepo pamoja na baba yake na Harmonize pia alikuwepo. Lakini sasa tukastushwa kuona swala hili la Harmonize kuweza kufunga ndoa yake na Nana Shamte au yeye hao wazazi wa Harmonize wasiweze kuwepo, na sisi tukaona sio vyema tuweze kuwatafuta baba wa Harmonize pamoja na mama wa Harmonize na tuwahoji mawili matatu na tujue ni sababu ambayo inopelekea mtoto wake kule anafunga ndoa alafu wao wameshindwa kwenda. Na haikuwa rahisi sana kuweza kufika kwa babake na Harmonize na kuweza kumhoji na kutupatia majibu yaliyokuwa kamili. Kama unavyojua babake na Harmonize ni shehe mkubwa sana kijijini kule Chitoholi, na ni shehe ambaye ana madrasa anafundisha vijana maadili mazuri, na mama yake na Harmonize pia ni ostazati mkubwa sana, nako pia ingekuwa sio rahisi sana mama yake na Harmonize kuweza kumfuata na kutueleza lile ambalo limejiri kuhusiana na mtoto wao huyu Harmonize. Na sisi tulivyojaribu kufika nyumbani kwa babake na Harmonize tulifanikiwa kumkuta mzee, na mzee alivyotuona alishtuka kidogo, maana haikuwa kawaida sisi kuweza kufika kwake pasipokuwa na jambo lolote. Na tuliweza kumuita mzee na mzee alikataa kuweza kusema kuhusiana na swala zima la Harmonize, maana yeye baada ya kumhoji kwamba tunamsikia Harmonize akiwa sasa hivi anafunga ndoa, na tetesi ambazo zimetufikia ni kwamba wewe baba pamoja na mama hamkuweza kuhudhuria katika ndoa hiyo. Mzee mwenyewe kwa mdomo wake amekiri kwamba yeye hajui kwamba Harmonize anafunga ndoa, na anachokijua kwamba Harmonize yeye alishafunga ndoa, na Harmonize anachojua yeye mkwe wake ni bibie Sara tu na si mwanamke mwingine yoyote. Lakini ikumbukwe kwamba Harmonize wakati anatangaza kuwa na mtoto pia ilikuwa ni mtihani, maana ni baada ya kwamba yeye kuweza kufanikiwa kumfikisha mtoto kwa wazazi wake wote wawili, baba otherwise na mama pia, lakini ilikuwa ni mtihani kidogo wazazi kukubaliana na swala la Harmonize kuwa na mtoto, lakini mwisho walikubali kwamba mtoto ni wa Harmonize, ni baada ya kuridhishwa na DNA ambazo zilikwenda zikapimwa na wazazi wenyewe kuhakikisha kile ambacho kimefanyika. Lakini sasa tulivyofika kwa babake na Harmonize, mzazi mwenyewe, baba mwenyewe alikataa kuweza sisi tukamuoji, na mwisho baada ya kumbembeleza alikataa sauti yake kuweza kurushwa katika mitandao. Lakini sisi tukaona sio vizuri na sio vibaya kama tukiweza kusikiliza kile ambacho yeye mzee anasema na tukaweza kuwafikishia, maana ni kawaida ya babake na Harmonize. Mara kwanza tulivyokuja katika swala zima la mtoto na pia ilikuwa ni hivi hivi, lakini tulifanikiwa kupiga naye interview na interview tuliwafikishia, na tunashukuru Mungu tulipata kile ambacho wazazi wamekisema. Na babake Harmonize bwana, tulivyomuhoji kuhusiana na swala hili alisema kwamba yeye ni shehe mkubwa sana kule Chitoholi na ni shehe ambaye anaaminika. Kama angethubutu kumfungisha Harmonize ndoa kwa mara ya pili pasipokuwa na idhini za watu wawili, aidha Sara na Harmonize, ingekuwa ni mitihani. Na maana angemfuata Harmonize kuhusiana na swala hili la ndoa, Harmonize angekuwa na radhi pia, lakini angemfuata bibie Sara, Sara asingekuwa na radhi. Lakini pia alizungumza kwamba swala la kuweza kufunga ndoa, kuoa wake wawili ni swala ambalo mume ndo anaamrisha na si mke. Lakini kitu kilichopo hapa ni kwamba taraka haijatolewa, kwamba bibie Sara hakuweza kufanikiwa kupewa taraka yake. Ina maana akisema naoa mke wa pili alafu hajatoa taraka pia ni mtihani mwingine. Kwa hiyo babake na Harmonize alizungumza mambo mengi pia, lakini tulimhoji kwamba kilichosababisha yeye asiweze kufika pale katika ndoa ile haswa Ni kipi wakati aneoa ni mwanae, na tumeona Harmonize akitoa sapoti kubwa sana katika familia ya huyu mzee. Mzee akasema kwamba Harmonize kutoa sapoti katika familia ni swala ambalo ni lazima yeye Harmonize atoe sapoti, kwa sababu yeye atasimama kama mtoto, kwa sababu hakuweza Harmonize hana uwezo wa kuweza kumlipa mzee pesa ambazo mzee alimlelea Harmonize tokea mdogo mpaka hapa alipofikia, dunia inamtambua. Na swala la kutokwenda katika harusi yake ni kutovu wa nidhamu ambao Harmonize ameufanya. Kikubwa ambacho Harmonize amekifanya ni kwamba, mtangazaji, ni swala la kustusha kidogo, lakini ni swala ambalo mpaka sasa si wenyewe linatuumiza kichwa, ni kwamba mtu mzima Harmonize hakuweza kufanikiwa kutoa taarifa kwa baba yake kwamba au mama yake kwamba yeye anafunga ndoa. Ndio maana yani swala hili Harmonize analifanya kwa siri sana. Ina maana mzee akasema mimi sifahamu kwamba Harmonize anafunga ndoa, isipokuwa nilipata tu habari hizi kwa watu wa karibu wa Harmonize, walikuwa kama wakiniuliza, ni kwamba hawakujua kwamba Harmonize yeye mzee wake hakumpa taarifa. Je, inafaa kweli mtu kuweza kufunga ndoa alafu usimpe taarifa baba au mama yako wa karibu, mama yako mzazi katika ndoa yako? Hili pia ni swala ambalo Harmonize ndugu yetu amefeli kwa kiwango kikubwa. Lakini tulimhoji mzee kwamba mjukuu amekuja na tulimwona Harmonize akiweza kumpeleka nyumbani na mzee alimkubali kwa baraka zote. Je, kuhusiana na swala la mjukuu yeye analizungumziaje? Na mzee alisema kwamba mjukuu amempokea kwa mikono yote, kwa sababu baada ya kuona kwamba DNA zinazungumza kwamba yule ni mtoto halali wa Harmonize, basi mzee ameamua kumpokea kwa mikono yote miwili, na ameona sio vibaya kwamba akiweza kumlea mjukuu wake, kwa sababu ni mjukuu na ni damu yake pia. Bwana, hayo ndio mambo ambayo babake na Harmonize ameweza kuyazungumza, lakini na tukaona sio vyema kuweza kumzukia na mamake Harmonize pia tuweze kusikiliza kile kitu ambacho mamake na Harmonize anakiongea. Kitu ambacho ukijui kwa mamake Harmonize ni kwamba mamake Harmonize ni ostazati mkubwa sana na ni mtu ambaye ana heshima zake sana mamake na Harmonize, na tulipokelewa kwa mapokezi ambayo hatukutarajia kwamba mamake na Harmonize angetupokea kwa kile ambacho amejaliwa kutupokea nacho, maana tumepokelewa kwa shangwe na tukakaribishwa mpaka sebleni. Harmonize amejitahidi kuweza kuandaa ama kuipanga vizuri familia yake, ameweza kuiandalia familia yake vizuri, maana tumekuta nyumba ambayo mama yake na Harmonize anokaa si haba, ni nyumba ambayo ya kihadhi kidogo, ya kiwadhifa, na sisi tukaona sio vyema kufata kile ambacho kimetupeleka pale. Na tulimhoji mama naye pia kuhusiana na swala la Harmonize kufunga ndoa, na yeye alisema kwamba Harmonize hakumpa taarifa za ndoa pia vile vile, kama ambavyo mzee amesema kwamba Harmonize hakuweza kufikisha taarifa kwa baba au mama kwamba yeye anafunga ndoa. Lakini mama kama mama tukamwambia we taarifa hizi za chini kwa chini aliyokupa kwamba Harmonize anafunga ndoa ni nani? Naye pia alisema kwamba amezipata kwa mtu wa karibu wa Harmonize, lakini mwisho aliwapigiwa na baba yake na Harmonize akamuuliza kwamba mwanao amekupa taarifa kuhusiana na swala la ndoa, naye kudai kwamba hakupewa taarifa kuhusu swala la Harmonize kuoa. Na si pia tukastuka kidogo, maana si kawaida Harmonize anafunga ndoa alafu wazazi wake hawapo, ni swala pia la kushtusha kidogo. Lakini tulimhoji mambo mengi sana mamake na Harmonize na kuhusiana na swala zima la ndoa pamoja na mtoto, na mtoto mamake na Harmonize amemkubali kwa moyo mmoja na amempokea na kusema kwamba yule ni mjukuu na ni damu yake mwenyewe na atailea na kuipambania mpaka hatua ya mwisho. Na swala jingine tumezungumza naye na alituambia kwamba yeye mpaka sasa hivi mkwe ambaye anamtambua ni Sala ambaye yuko nchini Italiani, na ni mkwe ambaye kwa sasa anamfahamu na kumtambua. Na tuliongea naye mengi sana mamake na Harmonize, na yeye alisema kwamba ndoa ambayo amehudhuria na anaifahamu ni ndoa ya Harmonize pamoja na Sala. Na tulimuuliza, je, ni inawezekana ikawa kwamba wazee hawa walikaa chini na kuweza kupanga wafanye hivi yeye na babake na Harmonize, je ni kweli? Na mama alikataa akasema kwamba hapana, yeye amefanya tu kwa nafasi yake baada ya kuilinganisha dini yake inavyosema na kitu ambacho alifanya mtoto wao. Ni kweli amekeuka masharti. Kwanza hakuweza kutoa waraka kwa baba yake ama kwa mama yake kwamba anafunga ndoa, na kama inavyofahamika ndoa haiwezi kufungwa kwa mtoto wa kike ama kiume isipokuwa baraka zitoke kwa wazazi wawili. Kama wako hai basi wazazi hao watoe baraka, na kama hawako hai basi wakaribu ambao wamepewa uongozi wa kulea familia ile ndio watoe waraka wa watoto hawa kuweza kuoa. Lakini Harmonize hakufanya hivyo, hakuweza kutoa baraka kwa wazazi wawili, hakuweza kuwaambia wazazi wawili, wala wazazi wale hawakuweza kufanikiwa kutoa baraka kwa ile. Lakini pia tulimkuta na mdogo wake na Harmonize nyumbani, bwana wanafanana, na tulishukuru kuweza kumuona na kumfahamu pia, na Yeye pia alidai kwamba hakuhudhuria pia katika harusi ya Harmonize kwa sababu alifuata kile ambacho mama na baba wamesimama nacho kidete. Bana, kitu ambacho ukijui ni kwamba Harmonize hajatoa taarifa kwa baba yake wala mama yake kwamba kuhusiana na swala hili la kuweza kufunga ndoa. Anafanya mambo yake kwa siri sana, na kwa sasa hivi tulitamani kuongea na Harmonize mwenyewe lakini hatukufanikiwa kwa sababu Harmonize yuko busy sana na swala zima la ndoa. Lakini niweze kuahidi mashabiki wa Harmonize lakini pia wapenzi wa kufuatilia habari za Msafi Media ni kwamba tuko karibu na Harmonize kwa ukaribu sana. Atakapomaliza shughuli zake za ndoa sisi tutamtafuta bwana Harmonize ili tuweze kumhoji Harmonize ni kwa nini wazazi hawana taarifa za wewe kuweza kufunga ndoa na ni kwa nini alifanya hivyo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatoka alama ya kengele na kuibonyeza ili kuweza kupata update zetu. Lakini pia usichelewe kupata habari ambazo sisi tunazitoa za Msafi Media na habari ambazo za wasanii na walioko nje ya usanii pia. Lakini pia nitoe shukrani pendwa kwa wale ambao wamenialika katika msimu huu wa sikukuu zao, na mimi nitahudhuria kama ambavyo nimeahidi mwanzo. Lakini pia kwa mashabiki wa Msafi Media niwatakie Christmas njema na sikukuu nyingi ambazo zinafuata katika mwaka huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.